Kwa mabadiliko? Wanaosema wako tayari kubadilika kuanzia sasa hivi, hebu wanyoshe mkono. Kina mama, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Namna hiyo. Hivi niwaulize tu kwamba ukinunua nguo mpya si unafurahi? Ile ya zamani iliyochanika chanika unaiweka pembeni, unavaa nguo mpya, halafu unaenda kwenye sherehe yako, unaenda kwenye sehemu ambayo ni nzuri nzuri, unakwenda kutembea, si unapendeza? Kwani huwa tunapendeza ukiwa na nguo imechanika chanika sehemu mbalimbali za mwili, si upendeze? Sasa CCM imekaa miaka yote iko hapa, ni nguo ya zamani ile, mmeivaa sana, mmeona kasoro zake, mmeona kila kitu, na wanasema mwenye masikio haambiwi sikia, mwenye macho haambiwi tazama. Sasa nyie mambo yote haya hatuna haja ya kuwasimulia sana, kwa sababu yaliyo mengi mnayaishi nyie wenyewe. Kuna ubaya gani ambao leo hii unafanyika? Kuna matatizo gani ambao leo hii yanafanyika ninyi hamyajui? Sasa mimi nasema hivi, nawaomba Wanasaragana na Watanzania wote, ni wakati wa mabadiliko. Msiogope kuvaa nguo mpya wakati mna uwezo wa kuvaa nguo mpya. Msivae nguo ya zamani kila wakati, wakati mna uwezo wa kuvaa nguo mpya, na nguo mpya ipo na ni ya bure. CUF ni chama ambacho kina uwezo wa kutatua changamoto zenu ambazo siku zote mmekuwa mkiambiwa kwamba zitamalizwa, halafu haziishi kabisa. Wao ni mabingwa wa kuzungumza, lakini sio mabingwa wa kutekeleza. Watangulizi wangu hapa, viongozi wenzangu wamezungumza mambo mengi sana. Wamezungumza habari kwamba hapa tangu kijiji hiki kimezaliwa na tangu dunia imeanza hakuna lami, na mimi naiona kweli hakuna lami. Kutoka Musoma kuja hapa, kutoka Bunda kuja hapa, hakuna hiyo lami. Sasa hizo ahadi za barabara hamjawahi kuambiwa? Mmeshawahi kuambiwa, sio? Sasa mbona barabara hazifiki? Kwani CCM imewaambia kwamba hakuna hela? Nataka niwaambie serikali ya nchi hii ina pesa nyingi mno, zinatutosha Watanzania wote kutatua matatizo yetu ambayo tunayo. Tatizo lililopo hapa Tanzania kubwa kabisa ni ufisadi, wizi, kuuza nchi, ndicho kilichopo sasa hivi. Tanzania hii mambo mengi sana yanafanywa kwa maslahi ya watu wachache. Mkiwa mnasikiliza sana sasa hivi vyombo vya habari na mengine kujionea wenyewe, mtasikia minong'ono mingi na watu wanalalamika kila mahali kwamba hawapewi vitu wanavyostahili. Nyie wenyewe ni mashahidi. Tangu mmeanza kuambiwa habari ya kwamba serikali inatoa huduma za afya, inawaambia kwamba mpate bima ya afya ndio mtibiwe, lakini bima ya afya ilishawahi kuwasaidia? Ambaye bima ya afya imemsaidia ameenda hospitali akatibiwa vizuri na kurudi nyumbani kwa furaha, anyoshe mkono. Ambaye anaona kwamba matibabu hayaendi sawa, anyoshe mkono. Naona watu wote mnasema hivyo. Sasa basi, chama cha wananchi CUF kikiongozwa na Gombo Samandito Gombo ambaye ni mimi niko hapa mbele yenu na kwa ridhaa yenu, kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu na Mungu ana watu wake anaowatumia kuweka uongozi madarakani ambao ni Wanasaragana na Watanzania wengine wote. Kwa ninyi ndio mtakaoniweka mimi madarakani ili muweze kupata mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, mimi mkinipa madaraka, siku hiyo hiyo matibabu yanakuwa bure. Yaani nikimaliza kuapa tu mimi Gombo Samandito Gombo na hapa kwamba nitailinda katiba, nitaitumikia nchi na wananchi wake. Hapo hapo nikimaliza nasema na kusema kuanzia leo matibabu ni bure. Hakuna haja ya bima ya afya, hakuna kingine chochote, ni bure. Mtatibiwa bure bila kulipa kitu chochote. Kina mama, kina baba wazee wamekuwa wakipata shida na watoto wetu, mtapata matibabu bure. Sasa hivi mmesikia wanawaambia kwamba watatoa matibabu bure kwenye kisukari, watatoa matibabu bure kwenye figo, watatoa matibabu bure kwenye nini. Walikuwa wapi? Wanaahidi leo kwamba hivyo vitu watavifanya. Si wanao uwezo hata leo tu wa kutangaza kwamba sasa matibabu tumefuta? Si wanao uwezo hata leo tu wa kusema kwamba maiti hailipiwi? Kwa nini wanatuahidi kwamba tena wakipewa miaka mingine mitano wanataka wapewe mara ngapi? Mara ngapi wapewe ili waweze kuyafanya wale ambao kila siku Tuambia kwamba tutafanya. Ndugu zangu, naombeni tubadilike, tukubali mabadiliko, tuanze na mambo ambayo mapya. Tuondoeni CCM madarakani, tuachane na uongo wake. CCM inasema ni Chama cha Mapinduzi. Hivi huwa inampindua nani? Inampindua nani CCM? Basi kwa safari hii CUF muipe madaraka ili ipindue CCM, CCM iondoke madarakani ikafie huko mbali na mapinduzi yake, halafu sisi tuendelee kupata huduma za afya bure. Jambo lingine ambalo nataka kuwaambia leo wana Saragana, mimi nikitangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kura zenu, nitahakikisha kwamba elimu inatolewa bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Hakuna mambo ya mkopo wa elimu, hakuna hiyo biashara, haitakuwepo, hamtaiona, mtasoma. Kwa nini enzi zile za Mwalimu tulikuwa tunapata elimu bure? Tunapata elimu ya bure mpaka chuo kikuu. Hata mimi nimesoma bure mpaka chuo kikuu. Leo hii hela zimekwenda wapi? Lakini kila siku tunasomewa takwimu, tunaambiwa kwamba uchumi umekuwa 2%. Wewe asilimia unajua? Nani anajua asilimia hapa? Wewe hujanywa maji, unaambiwa maji yameongezeka kwa 10%, halafu hujayanywa. Sasa hiyo asilimia ni nini bwana? Unaambiwa uchumi umekuwa, halafu wewe huna hela mfukoni. Sasa uchumi umekuwaje huo? Unaambiwa madini yetu yanatusaidia, lakini madini hayo hayo yamepewa wawekezaji, yameuzwa kwa watu wa nje. Mimi na hili la madini nalisema hivi, kuanzia mimi nikipewa mamlaka na chama changu kipewa mamlaka, sheria ya madini itabadilika. Wazawa walioko kwenye ardhi yao na ardhi iliyo na madini, madini yale watachimba wenyewe. Kama hawana uwezo wa kuchimba wenyewe, wenyewe ndio watakaofanya utaratibu wa nani aje achimbe pale, na kwamba watakubaliana. Hii habari ya kuja kulipwa fidia, muondoke na mtu mwingine aje achimbe pale achukue pesa aende, hapana. Kama ni kuchimba madini, ni bora serikali yangu mimi itakayokuwa madarakani ichimbe yenyewe yale madini, halafu madini yale faida yote 100% irudi kuja kutoa afya bure, irudi kuja kujenga barabara, irudi kuja kutoa elimu bure na mambo mengine, kwa sababu pesa tunayoitegemea Tanzania itusaidie inatoka kwenye rasilimali zetu. Kuna diwani hapa amezungumza habari ya rasilimali tunazozihitaji, zingine zote tunazo, tunakosa tu uongozi bora. Tunaambiwa Chama cha Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Wanapindua nini? Hapa Tanzania kuna cha kupindua? Basi kama wameamua wenyewe kuwa wanataka kupindua pindua, basi na wapinduke wenyewe. Na sasa hivi ndio ninyi mtakao wapindua hao, mnatuweka sisi, sisi tunakaa madarakani, wao nao wanakaa pembeni kama chama cha upinzani, wanakuwa wanaangalia maendeleo tunayoyaleta sisi. Kwa hiyo nani yuko tayari kuwaondoa CCM? Tuwaondoe, tuwaondoe mapema mapema, si ndio? Mapema kabisa asubuhi. Mmekuwa na mbunge hapa ambaye ni msomi, mimi namfahamu, hajakuwa mbunge wenu hapa, Profesa Muhongo mimi namfahamu. Sasa kama ameshindwa kufanya mambo mazuri ya wananchi wa jimbo hili la Musoma vijijini, mpeni mbunge wetu wa sasa huyu hapa. Hebu simama wakuone tena bwana, wasije wakasema kwamba hawajakuona. Hili ndilo jembe, naomba mniletee hili jembe, halafu mnipe na mimi hizo kura. Na diwani wetu mumpatie diwani wetu uko wapi bwana? Diwani njoo bwana. Njoo na wewe mbunge, sogea hapa. Jamani, nawaombeni ili haya mambo ninayoyasema mimi niyatekeleze vizuri. Naomba kati yetu hapa asipungue hata mmoja kuchaguliwa. Naomba wote mtulete ili tuweze kufanya kazi nzuri tuliyoikusudia bila matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi nawataka muwe na amani, mtuchague sisi, muishi kwa amani bila wasiwasi. Hakuna mtu kupotea, hakuna mtu kulala njaa, na mambo yote yatakuwa yako sawa kabisa. Kwa hiyo hii ndiyo timu yetu ambayo mkishatuchagua, mimi nitakuwa pale juu. Najua kwamba Saragana yupo mbunge, najua Saragana yupo diwani wa chama cha wananchi CUF, na kwamba mambo yote yataenda vizuri. Lakini kuna jambo lingine ambalo niwaambie tu, wewe unaelekea kwenye uzee leo, na wewe ni mzee, na tuna wazee wengine hapa. Niwaambie hivi, wazee wote Tanzania nzima hawazidi milioni 3. Chama cha wananchi CUF mkitupa madaraka tu, wazee wote watakuwa wanalipwa pension wote. Wewe ukishazeeka, ulikuwa mkulima, ulikuwa mfanyakazi wa serikali, utalipwa, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye hajachangia maendeleo ya nchi hii. Mkulima, wewe umelima, umeilisha Tanzania na kodi umelipa.
Haiwezekani wewe ukizeeka usilipe pensheni, usilipe mafao ya uzeeni. Tutatengeneza utaratibu, wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, wote watalipwa posho ya kila mwezi, kwa sababu wote ni mashujaa. Hii Tanzania hakuna mtu anayeweza kuwa shujaa mmoja, haiwezekani. Wote ni mashujaa. Mama lishe ni shujaa, mkulima ni shujaa, mfugaji ni shujaa, kila mmoja anayefanya kazi ya kuchangia maendeleo ya nchi hii ni shujaa. Kwa hiyo na tushirikiane sasa tuweze kuhakikisha kwamba nchi hii inaongozwa vizuri kwa maslahi na haki za wananchi. Sasa hivi CCM inakumbatia matajiri, maskini imewasahau. Mmeona juzi juzi hapa CCM imechangisha pesa nyingi kabisa ili ikifika kwenye mikutano kama hii isafirishe watu kwenye magari, ilete ndege, ifanye nini. Pesa zote hizo ni kodi zenu. Hizo pesa zingeenda kwenye barabara ingekuwaje? Hizo pesa zingeenda kwenye umeme ingekuwaje? Tena niwaambie na swala lingine moja, niwaambie na swala lingine moja. Mkiipa CCM nani, mkiipa CUF mamlaka ya kuongoza, CCM imekuwa ikiwanyanyasa, inawatoza gharama kubwa za umeme. CUF inasema kwamba sisi tukiwa madarakani hamtalipia gharama za nguzo za umeme kuvuta umeme kwenda nyumbani. Umeme utakufikia nyumbani kwako bure bila kulipa hata shilingi 27,000 au laki ngapi ngapi, hamtalipa. Kitakachofanyika ninyi umeme mtaletewa. TANESCO akiona nyumba hii imeisha kujengwa pale, anakuja anaweka umeme ndani. Akishamaliza kuweka umeme, wewe kazi yako ni kununua luku, unanunua umeme, tutakata kiasi kidogo cha kufidia, lakini kitalipwa kidogo kidogo kuendelea. Lakini wewe hutapata muda wa kwenda TANESCO kwenda kuomba kuletewa umeme. TANESCO wenyewe ndio watakuja wewe kukubembeleza kukuletea umeme. Hilo ndio swala ambalo CCM hawataki kulisema kwa sababu wanataka kula na ufisadi ambao unaendelea. Ndugu zangu, mmesikia mambo mengi. Chama kilichoko madarakani kinanyanyasa wananchi kwa njia nyingi tu, ikiwa ni pamoja na kuwafukuza kwenye ardhi zao kama ilivyofanya Arusha, wanachukuliwa watu, ardhi ile inauzwa kwa wageni. Sasa CUF itahakikisha kwamba haki ya Watanzania inalindwa na kusimamiwa ipasavyo. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu Wanasaragana, kwa machache hayo niliyoyazungumza na mengine mengi ambayo mtaendelea kuambiwa na madiwani na mtaendelea kuyasikiliza, na waombeni msipoteze muda wenu siku ikifika ya kupiga kura. Msiogope mabadiliko. CCM ikiondoka madarakani, wanaokuja ni Watanzania hawa hawa ndugu zenu ambao wameshaona uovu unaofanywa na CCM. Kwa hiyo tutawahudumia vizuri, msiwe na wasiwasi. CCM iondoeni. Ule uoga ambao mnao msiwe nao tena, kwa kwamba si mnaambiwa hawa wapinzani wanawadanganya wanafanya nini. Wao wapo siku zote, mbona hawayafanyi yote ambayo wanayaahidi? Naomba muwe watu wana mabadiliko.